Umewadia wakati wa kuingia darasani na mwalimu Gatonye, na leo nilikuwa namuona ana raha mpaka nikajiuliza kwa nini mwalimu ana raha, nikafahamu kwamba wanafunzi pia wamefanya vyema
Na ni vizuri wanafunzi wakifanya vizuri.
katika ule mtihani wa ishara pia.
Unajua miaka yetu wakati ambapo ulikuwa sasa haujapita kulikuwa kitu tulikuwa kinaitwa repeat. Unarudia darasa.
Unarudia
Lakini kwa sasa unasikia Machogu anasema kila mmoja atasonga akisonga.
kila mmoja ataenda form 1.
Na ni furaha yetu. Ulisomea shule gani ya msingi?
Nilisomea shule inaitwa Guru Nanak Primary School Mombasa.
Aha.
Na pengine nikujulishe kwamba mimi ndo nilikuwa number 1 kwenye KCPE. Usinione hivi hivi.
Kwa shule yako, kwa Kenya?
Mwaka wangu. Kwa shule yangu, si kwa Kenya.
Ulifanya vizuri, ulifanya vizuri. Mimi nilisomea Kipsinende Primary School katika kaunti ya Uasin Gishu. Sikuwa mwanafunzi bora. Lakini najivunia sana kwamba mimi ni mwanafunzi wa shule hiyo.
Bila shaka.
Hivi leo ningependa tujifunze machache tu kwenye lugha ya ishara. Tuna muda?
Mwelekezi hajanigusia.
Kwa hivyo tuna muda.
Tuendelee tu, tuingie darasani.
Haya, asante. Haya, hivi leo basi tunazungumzia, tujifunza maneno kadha wa kadha kuhusiana na matokeo ya mtihani. Kwa hivyo tukitaka kuzungumzia results ama matokeo, results.
Hii ni herufi R, sio R.
R. Ehe. Tunaweza sema matokeo ya K, letter K, C, P, E. Yaliyotangazwa hivi leo, na kuna wanafunzi wawili waliweza kujishinda.
Walifanya bora.
Walifanya vizuri sana, walipata alama 431. Na mwanafunzi nambari moja ama wanafunzi nambari moja waliweza kujipatia maki 431. Hatufanyi hivi. Hatufanyi hivi.
Hivi sio?
Tunafanya hivi 431.
Naam, mwelekezi anasema tumalizie hapo kwa haraka sana. Hongera kwa wote ambao wamefuzu na wale ambao hawakufanya vyema, sio mwisho wa maisha, na wahakikishia ya kwamba kuna maisha baada ya KCPE, na kuanguka katika mtihani wa KCPE hata KCSE haimaanishi ni kuanguka maishani. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Maulana Kiridhia, inshallah tukutane hapo kesho. Assalamu alaikum.
Imekuwa fahari yetu kukuletea Darubini ya Channel 1 mtazamaji. Tunasema hongera kwa wanafunzi wote walioweza kupata matokeo yao hivi leo na kufuzu kwenye KCPE kutoka KBC Channel 1. Tunasema heko. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara Lensa Odingo. Tunakutakia usiku mwema kesho. Maulana.